Mambo vipi Icon TV, mimi naitwa Prosper Kaijage. Kama ilivyokuwa ada kila siku kuletea exclusive interview na watu mbalimbali maarufu. Leo niko na Suphian Juma ambaye amepata umaarufu sana kupitia ukurasa wa Twitter ambao amekuwa ni active sana. Tunasema huyu ni mtumiaji, lakini vile vile ni CEO wa kampuni moja hivi ama organization moja. Yeye atatuambia ni organization gani na anafanya nini. Mambo vipi Suphian?
Salama, habari yako ndugu?
Salama sana. Umekuwa ni mtu ambaye kila siku una tweet mara nyingi hasa hasa kuhusiana na changamoto mbalimbali za Tanzania, na wewe ni mwanafunzi ambaye ulimaliza UDSM. Tuambie uzoefu wako wa kutumia mitandao ya kijamii, kwa nini umekuibua, umekuwa mtu maarufu ghafla?
Kwanza kabisa niseme kwamba kwa muda mrefu sana nilikuwa natumia mitandao kwa ajili ya burudani zaidi. Kwa maana kwamba nilikuwa natumia mitandao kwa mambo ya burudani, kusalimiana, kuonyesha kwamba leo nimevaa nini na vitu kama hivyo. Lakini kuanzia 2010, 11 pale, 12 nikaanza kubadilika badilika kidogo, lakini 2015 baada ya utawala kuingia, ndo nikaanza kuwa active zaidi kwenye kuzungumzia masuala tofauti tofauti ambayo yanahusu wananchi, kwa maana kwamba kutetea haki zao na mambo mengine muhimu ya nchi kama vile kusimamia mambo ya demokrasia na pia kuzungumzia zaidi kuhusiana na mambo ya utawala bora.
Kuna baadhi ya watazamaji na wafuatiliaji wengi sana wa mitandao ya kijamii, pengine wanaona nyie wanafunzi ambao mlishamaliza chuo kikuu, labda kutokana na changamoto ya ajira ambayo bado ipo na mpaka sasa hizi inaendelea kuwepo, inapelekea kwamba nyinyi kutoa yale ya moyoni sana kupitia mtandao wa kijamii. Nikuulize kuhusiana na uhuru wa kujieleza, namna ambavyo upo awali ulikuwaje na sasa hivi hukoje, kwa maoni yako?
Aha, sawa. Kuhusiana na issue nilitarajia, kabla sijazungumzia uhuru wa kujieleza, nizungumzie kidogo kuhusiana na swala la ajira. Of course, chuoni tumefundishwa na tunajua kabisa elimu yetu ilivyo. Wengi tumefundishwa kwamba ukishamaliza basi ukaajiriwe. Lakini mimi binafsi kuanzia 2015, baada ya kuona hali halisi ilivyo kuhusiana na masuala ya vijana hususan ajira, kwamba vijana wengi wanazidi kuwa mtaani. Tumeona 2016 wako mtaani, 2017 wako mtaani, 2018 mpaka sasa hivi 2019 sasa hivi hatujui kwamba watajiriwa waajiriwi kutoka vyuoni. Kwa nikasema kwamba kwa nini sasa nikae kimya na watu vijana wangu wenzangu wengi wako mtaani wanateseka na wana elimu yao, wanashindwa kupata haki yao ya kuajiriwa na serikali. Kwa sababu serikali ina wajibu wa kuajiri vijana kila mwaka inatakiwa ifanye hivyo, lakini utawala huu tumeona kwamba wamebwagwa, na bahati mbaya sana vijana wengi wamezidi kuwa ombaomba mtaani, katika familia zao, rafiki zao, ndugu zao, wamekuwa ombaomba zaidi. Sasa unaona kwamba ni jinsi gani sasa kuna haja sasa vijana sisi wenyewe kuzungumza, kusema kwamba hili si sawa. Kwa ndio maana nikaanza kuongea kupitia mitandao, kuambia serikali kwamba hili si vizuri. Lakini upande mwingine pia kwa vijana kwenye swala la kujiajiri, tumeona kabisa kwanza toka Magufuli aingie, kwa maana ya rais wetu huyo kwa awamu hii, mazingira ya kujiajiri yamekuwa magumu sana. Yaani katika experience yangu tu kuona mtaani hali imekuwa ni ngumu sana. Watu wanaanzisha biashara kidogo tu, lakini unashangaa kwamba biashara haiendi, au kabla hujaanza hata kufanya chochote umefungua tu frame yako, unashangaa watu wa TRA hao hapa wanakuambia tunaomba kodi. Sasa unajikuta kwamba wewe bado hujazalisha, hujafanya chochote, tayari unaanza kulipa kodi. Sasa hii imedisappoint, I mean imekatisha watu tamaa, sasa vijana wengi kutofanya biashara ama kujiajiri zaidi. Sasa unajikuta kwamba hujaajiriwa, alafu kujiajiri nako ni pagumu. Sasa hii imekuwa ni ngumu, imekuwa ni hali ngumu sana. Ndio maana hata mimi mwenyewe kama tunavyosema, si mimi mwanaharakati kwa jinsi ninavyoitwa, nimeona niwe mwanaharakati kwa sababu unakuta kwamba tatizo kama hili limekuwa ni kubwa, linaathiri vijana wenzangu, familia zetu. Kwa hiyo itabidi sasa tuanze kuzungumza, kusema kwamba hili si sawa. Hilo ni kuhusiana na ajira. Lakini kuhusiana kuhusu uhuru wa kujieleza uliniuliza. Kuhusiana na uhuru wa kujieleza, kwa mtizamo wangu kwa kweli tuna changamoto kubwa sana hususan kwa utawala huu, kwa sababu tumeona kwa asilimia kubwa sana watu wote, sio vijana peke yao, Watanzania kwa ujumla wao, wamekuwa na hali ngumu sana ya kusema yale ya moyoni. Na wale wachache ambao tunazungumza ndio akina Suphian hao tunazungumza kwenye Twitter wapi kule mtandaoni, unaona kuna watu wachache wanazungumza, hata mtandaoni wanazungumza. Unaona kabisa kwamba mtu anazungumza, lakini hapo hapo mimi sasa, mfano mimi sasa hivi nikiongea, ukija inbox utakutana na message nyingi za kuambia kwamba hivi wewe hujipendi, wewe una familia. Yaani kuna kuta kwamba ni hofu ni kubwa sana. Tunazungumza lakini tunazungumza kwa hofu sana. Lakini
Hofu hizo unazikabiliana vipi?
Hofu ya kuambiwa kwamba utatekwa, utauawa na nini, hapo bahati mbaya sana hizi shutuma zinatupiwa serikali zaidi. Na mimi binafsi hilo halinipi shida sana kwa sababu kufa ni kupo tu. Lakini mimi ninachojua ni kwamba hivi kuzungumza ni haki yangu ya msingi kutokana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 18 imetoa kabisa fursa, ni haki ya msingi ya kila Mtanzania kuzungumza. Sasa mimi siwezi nikakaa kimya nikaona kitu kibaya kinafanywa, lazima nizungumze na ndio haki yangu ya msingi. Kwa hiyo hilo silijali sana watu kusema sio utafanywaje, utafanywaje, hapana.
Hivi karibuni katika moja ya tweet zako ambao najaribu kunukuu, ambao uliweka pin pale, mtu akiingia kwenye ukurasa wako kwenye Twitter ataona ulisema kwamba baadhi ya wabunge wanakaa kimya. Ulitumia neno la kusema wabunge wa ndio mzee. Hii ulikuwa unamaanisha nini? Nilikuwa ni katika mjadala mmojawapo, nafikiri katika kumbukumbu yangu nitaweka vizuri rekodi. Ulizungumzia kwamba wabunge wanaitikia tu ndio mzee, kila kitu ndio ndio. Hii hasa ulilenga nini? Wengine wanasema unatumika labda na upande wa upinzani.
Aha, sawa. Tuna kihistoria, ukifuatilia historia ya mambo mengi ambayo yanaamuliwa hapa Tanzania, hususan mambo ambayo yanahusu sheria, kwa maana kwamba mamlaka maalum ambayo tunayo sasa hivi Tanzania ambayo inahusiana na mambo ya sheria, kutunga sheria ni bunge. Sasa unaona kwamba kuna sheria za kipuzi, mimi nasema za kipuzipuzi sana ambazo zinapitishwa kuanzia 2015 tumeona sheria ya takwimu, kuna sheria nyingine hapa tena juzi ambayo ni mbaya zaidi ya vyama vya siasa. Tumeona mabadiliko ya nini ambayo imeenda kupelekea sasa hivi imekuwa sheria ambao kwa asilimia kubwa inaiminya vyama vya upinzani na kuiacha sasa chama, kuiacha CCM ambayo ni chama tawala kutawala zaidi milele na milele. Sasa unaona kabisa kwamba hii si haki katika nchi ya kidemokrasia. Sisi nchi yetu ya kidemokrasia. Sasa unapokuwa utendi kidemokrasia unajiita nchi ya kidemokrasia, hiyo ni mbaya zaidi. Kwa mimi nilisema kwamba kuna watu ambao wanapitisha mambo haya na ni akina nani? Ukiangalia mimi nafuatilia sana mambo haya ya siasa bungeni, ukiangalia watu ambao wanapitisha mambo haya ni wabunge wa upande ule wa serikali, upande wa chama tawala, ambao ndo tunatumiaga wa lugha mtaani ya ndio mzee, na mimi nikaongezea nikasema ndio John, kwa mzee wa bunge wa ndio John. Kwa sababu hiyo ni lugha mtaani, sio official. Lakini kiuhalisia ni kwamba wabunge wengi wa CCM ndio wanaosababisha mambo yanakuwa mabaya zaidi nchini. Sasa katika kukandamizwa haki za binadamu, kukandamizwa haki, uhuru wa kujieleza na kadhalika. Kwa sababu mama sheria yetu tunaona mambo mabaya mabaya ni wao, kwa sababu ya wingi wao ndio wanaopitisha, na ndio mwisho wa siku sasa mambo yanakuwa ni mabaya kama hivi. Kama nilivyosema kwamba mimi nimeguswa na haki, yaani furaha yangu yote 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 ni kuona kwamba Tanzania imekuwa ni nchi ambayo ni nzuri kwa kuishi, kwa maana kwamba inafuata misingi ya kidemokrasia, inafuata utawala bora, inatii haki za binadamu, maisha ya Watanzania yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo mimi sifanye ili kusudi nionekane kwamba nafanya au natetea ili kusudi mwisho wa siku labda nikateuliwe, mwisho wa siku labda niitwe CCM. Hapana.
Inawezekana. It is possible. An alternative and better Tanzania is possible. An alternative and better Tanzania. Inawezekana. It is possible.
Naitwa Vitali Maembe, unaangalia Icon TV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.